Naam, habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, ni muda sasa, wengi tunafahamu kwamba Harmonize ni baba wa mtoto mmoja. Yes, mwanadada ambaye alipata naye mtoto ilikuwa ni chanzo cha yeye kuvunjika kwa mahusiano yake ya awali, yeye na mke wake Sara. Lakini kikubwa ambacho wengi waliunga mkono na kumpa sapoti kubwa sana Konde Boy ni kutokataa damu. Alisema hawezi akaacha damu yake ipotee hivi hivi, kwa sababu kitanda hakizai haramu, basi ni wazi kwamba huwezi ukakataa damu. Lakini kumbe upendo wa Harmonize kwa watoto si kwa mwanaye pekee. Upendo wa Harmonize ni kwa watoto karibia wote. Yes, na hii imejidhihirisha rasmi mara baada ya kuonekana maeneo mbalimbali akiwa na watoto na zawadi za kutosha. Unajua ni kitu gani ambacho amekifanya Harmonize na ni watoto wa namna gani aliowatembelea? Unajua moja kati ya sadaka kubwa ambayo binadamu anaweza akaifanya ni kutoa mahitaji kwa watu wenye uhitaji. Yes, hii ni sadaka moja kubwa sana na matata ambayo kwa namna moja ama nyingine hata Mwenyezi Mungu anasema anaipitisha moja kwa moja, tofauti na hizi sadaka zetu zingine. Lakini kama unagusa maisha ya wahitaji moja kwa moja, basi Mungu naye huwa anaipokea sadaka hiyo moja kwa moja. Yes, ndugu mpenzi mtazamaji, ni nini amekifanya Harmonize? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi kabisa, na kama bado hujasubscribe basi bonyeza maandishi maandiko subscribe kisha kugusa alama kengele itakayokujia hapo, utakuwa umeungana nasi moja kwa moja. Ndio, jana bana ni moja kati ya siku ambazo si za kusahaulika of course katika kiwanda cha burudani. Harmonize amefanya kitu kikubwa sana ambacho kila binadamu ambaye ana mtoto nadhani anastahili kufanya hivyo. Tumekuwa tukishuhudia ndoa nyingi sana zikiwa katika migogoro mikubwa, hususan chanzo kikubwa kikiwa ni kama baba au mama ana mtoto wa nje tofauti na huyo anayeishi naye. Kwa mfano, unaweza ukawa umeoa ama umeolewa ukawa na mtoto tofauti, yani nje ya mume wako ama mke wako, aidha ulimpata kabla hamjaoana, jambo ambalo ndoa nyingi zinavunjika kutokana na namna ya kuwalea hawa watoto, kwa sababu kiuhalisia mmoja hatokuwa na upendo ule wa dhati kama itakavyokuwa kwa upande mwingine. Kwa bahati mbaya, takwimu zinaonyesha kwamba asilimia kubwa ya wanawake ndio wanakumbwa na tatizo hili, kwamba hawako tayari kuishi ama kulea watoto wa wengine. Sasa Harmonize alichokifanya ni kitu kikubwa sana na imekuwa funzo na somo kwa baba wengine, tuseme yes, kwa kina baba, kwamba twende mbele turudi nyuma. Tunatakiwa kukubali kwamba ni lazima ama ni muhimu kuwaonyesha na kuwathibitishia kabisa wale watu tunaokuwa nao kwenye mahusiano kwamba si mimi tu, bali kuna mtoto ambaye nilishawahi kumpata. Na hili ni jambo ambalo Harmonize kalifanya na akaonyesha upendo kwa mwanae Zuu. Of course kuna video ambayo inasambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimwonyesha Harmonize akicheza na mtoto wake, lakini kubwa zaidi lililokuja kuleta maneno mengi na kufanya hicho kitu kiwe kikubwa na maarufu ni kwamba ameonekana Harmonize akicheza na Zuu, lakini pamoja na mama wa kufikia wa Zuu, hapa nikimaanisha Brianna. Yes, walikuwa kwenye garden pale Konde Gang HQ ambako wanacheza cheza na mwanae Zuu, lakini pia alikuwa na Brianna. So hii inakuja kutupa maana ya moja kwa moja kwamba Harmonize ameamua kumkutanisha mpenzi wake na mtoto wake, kwamba hata kama utakubali kuishi na mimi katika maisha yangu, basi ukae ukijua kwamba nina mtoto ambaye tayari nilishampata, anaitwa Zuhra. Yes, hii ni jambo jema sana, na kitu ambacho wengi kimewafurahisha ni kwa Brianna kuonekana akifurahia uwepo huyo mtoto, kuonekana akicheza vema na huyo mtoto, maana wangekuwa wengine huenda wasingetaka hata kumuona. Huku wengine wakisema huenda pia kamgogoro ambao kalijitokeza ilikuwa ni kueleweshana kuhusu jambo hili. Huenda Harmonize hakumweka wazi kwamba tayari ana mtoto, na ndio maana mara baada ya kupatana basi akaomba kumuona mtoto. Tumeshuhudia ndoa za watu wengi sana ambao hasa wanawake walioolewa na wanaume ambao tayari walishapata watoto huwa hawaombi hata kuonana nao watoto, lakini wanasahau jambo la msingi sana kwamba ukitaka kumzuia mumeo asionane na mzazi mwenza, basi ni kuwaita watoto wake ili ukae nao nyumbani. Yes, kwa sababu hatokuwa na sababu nyingine yoyote ile ya yeye kwenda kukutana na mwanae. Hatokuwa na sababu nyingine yoyote ile itakayomfanya labda yeye awe na ukaribu na mzazi mwenza wa zamani. Lakini kwa sababu asilimia kubwa dada zetu na wazazi wenzetu wanakumbatia chuki, na ndio maana inakuwa ngumu kwa wao kuwaita watoto. Lakini hajui kwamba akiruhusu mume wake achukue watoto wake na aishi nao ndani, atakuwa amemfungia mipaka kabisa ya kurudiana na mke ama mpenzi aliyezaa naye awali. Kwa sababu yes, unakuwa hauna sababu ya msingi. Unaongea sababu gani? Kwa mfano, wataka kuwaona watoto, njoo nyumbani. Nataka kuwaona watoto, sawa, nitawatuma watakuja hivyo. Lakini tofauti na ile wewe unaishi na mumeo alafu watoto wako maili 200, inakuwa na mwanya mzuri sana wa yeye kusingizia na kwenda kucheki watoto. Lakini so far bond ya Brianna na Harmonize bado inaendelea kuwa kubwa na inaendelea kuwa na nguvu zaidi, tofauti na matarajio ya watu wengi sana. Kuna ule usemi wa wataachana tu, lakini saizi naona unapungua kwa sababu kila mmoja anaonyesha yuko serious, na hiki ni kitu ambacho watoto wa kike wengi wanazungumza kwamba moja kati ya vitu vya raha Tanzania ni kupendwa na Harmonize, kwa sababu when he loves you hafichi, anakuonyesha wazi kabisa na anathibitisha ni kwa namna gani anatambua uwepo wako, ni kwa namna gani anapenda muishi, lakini ni mtu ambaye ni muwazi kiuhalisia. Yes, hili ni jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine kila mmoja wetu anatakiwa kuwa nalo. Moja kati ya watu ambao wanafurahia sana mahusiano ni wale watu ambao wanakuwa kwenye mahusiano na Bwana Harmonize. Yes, sio siri, wanakuwa katika kiwango cha juu sana cha furaha kwa sababu anajaribu kuonyesha ulimwengu kwamba kwa wakati huo yupo na wewe. So Brianna ni miongoni mwa watu ambao wamebahatika kupata nafasi hii, wamebahatika kupata chansi hii kwa sasa ambayo walishaipata wengine, muda wao ukaisha na mambo mengine yakaendelea. Unazungumziaje upendo wa Harmonize kwa watoto kwa ujumla? Je, anao? Au unazungumziaje swala la Harmonize kumkutanisha Brianna na mwanae? Acha comment yako hapo nami nitapita nao moja kwa moja. Lakini nimekurahisishia namna ya kusubscribe kwenye YouTube channel yetu. Katika kila mwisho wa video ya Hatua TV kuna nembo ya Hatua TV niliyokuwekea hapo, utaibonyeza na kuigusa kabisa, itakupeleka kwenye ulimwengu wa kusubscribe, then utasubscribe kisha utagusa alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo, basi utakuwa katika ulimwengu wa familia ya Hatua TV. Popote pale utakapokuwepo, basi tutakufikishia taarifa zetu punde tu zinapowekwa hewani. Usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, maana Hatua TV with you everywhere.